Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo nakufundisha, leo nataka uweze kuelewa, uweze kunifahamu vizuri kile ambacho ninachohitaji kuweza kukufundisha. Kama una kiwanja chako ambacho unachohitaji kuweza kujenga, basi zingatia haya ambayo ninayokufundisha katika maisha yako. Kwanza unachohitajika kuweza kukifanya, kwanza unahitajika uweze kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie ulinzi pindi endapo utakapohitaji kuweza kujenga nyumba yako, kwa sababu huwezi jua hapa duniani kuna wangapi wanaokuchukia, kuna wangapi wasiopenda hayo maisha yako, kuna mangapi ambayo hawayapendi ambayo unayoyafanya katika maisha yako, wewe na familia yako, wewe na mme wako, wewe na mke wako. Hivyo basi katika kiwanja chako huenda wakaenda kukizika kichwa, na baada ya kukizika kichwa au wakaenda wakauzika uchawi katikati ya uwanja wako, na baada ya kuuzika uchawi katikati ya uwanja wako, pindi utakapokuja kujenga nyumba yako na kumaliza, ukashangaa nyumba yako wewe mwenyewe ikaanza kukuletea mauzauza, ukashangaa usiku mkawa hamulali, mkashangaa umo ndani mkaanza kuona vitu vya ajabu, mara nyoka, mara mijusi, mara viumbe vya ajabu, mara wanakuja viumbe nje ya nyumba yako wanalia, mara mapaka yanalia, ukajikuta nyumba ya kwako wewe mwenyewe unaikimbia, nyumba ya kwako wewe mwenyewe unaiona inatisha, nyumba ya kwako wewe mwenyewe hautamani kuweza kukaa katika nyumba hiyo, na ukakimbia ukaiacha nyumba yako hiyo ikawa kama gofu, na baadaye hiyo nyumba ikawa ni nyumba ya majini, ikawa ni nyumba ya wachawi, ikawa ni nyumba ya vikao vya wachawi kila kukicha. Ni maisha gani? Ni asadi ya aina gani ambayo unayofanyiwa katika maisha yako? Hivyo basi, jambo la msingi na jambo la muhimu unachohitajika kuweza kufanya ni kufanya dua kabla haujaanza kujenga nyumba katika kiwanja chako. Na pindi ukisahau, huwezi jua, huenda kuna jambo lolote baya huenda likakutokea katika maisha yako, kwa sababu huwezi jua wanaokuinda ni wakina nani, wapo katika mazingira gani, na hao wakina nani, je, ni wachawi au ni watu wa kawaida? Hivyo basi unachohitajika kuweza kufanya kwanza ni kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie ulinzi juu ya jambo lako na kulitilia nia, na kufanya dua na kufanya dua na kufanya dua na kufanya dua, ili Allah aweze kutakabar akufungulie baina ya mipango na mipango yako uliyokuwa umepanga katika maisha yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.